Kipindi maalum. Katika kipindi hiki maalum leo tunaangazia chuo cha Wapo Media Institute. Hali ikoje, maandalizi yakoje, nini kinaendelea na nafasi yako msikilizaji na mtazamaji katika kujiunga na chuo hiki ama kutoa mchango wako kufanikisha chuo hiki. Mimi ni Edna Malisa, karibu sana. Studio leo nina wageni kuzungumzia Wapo Media Institute. Ninaye muasisi Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Baba Askofu, karibu sana
Asante sana,
na asante kwa kuwa na wewe hapa.
nashukuru kukaribishwa.
Amina. Tumekuwa na mara nyingi wasikilizaji wamemsikia mkuu wa chuo Mr. Bahari, lakini leo muasisi na mmiliki amekuja, na asante sana Askofu.
Shukrani.
Ninaye pia Bahari Omar Bahari, yeye ni mkuu wa chuo cha Wapo Media Institute anayeshughulikia masuala ya taaluma. Mr. Bahari, karibu sana.
Asante.
Umekuja mara nyingi kwenye Wapo Radio FM, lakini leo kwa mara ya kwanza pia unaonekana kwenye Wapo TV, na asante sana kwa kufika. Ndio, kama ulivyosikia kwenye vyombo vyetu vya habari, chuo cha Wapo Media Institute ni chuo kilichosajiliwa na NACTVET na ambacho kina haki ya kutoa kozi ya uandishi wa habari na utangazaji. Chuo hiki kiko maeneo jirani kabisa na Wapo Radio FM na kinamilikiwa na Wapo Mission International. Na tarehe 18 jana kimeanza muhula wake wa kwanza, na hivi tunavyozungumza wanafunzi wako darasani. Lakini mwasisi wa chuo hiki Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa leo amekuja kuzungumza na wewe msikilizaji na mtazamaji kuhusiana na chuo hiki, na yeye kama mmiliki na mwasisi, mikakati gani iliyopo ya kuboresha chuo? Wewe utanufaika vipi basi kwa mwanao au wewe mwenyewe au ndugu yako au mtu wako wa karibu kujiunga na chuo hiki? Tofauti ya chuo hiki na vyuo vingine ni faida gani? Yaani kina upekee gani chuo hiki wewe utakapojiunga nacho? Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa huyu hapa, tumsikie anasema nini.
Nimeanzisha makongamano ya kuelimisha kuhusu kutambua vipaji. Nimeandika na kitabu Tambua Kipaji Chako. Ni kutokana na kitabu hicho ndicho kilichopelekea maono ya kuanzishwa kwa chuo hiki cha kunoa vipaji vya habari, utangazaji na uzalishaji wa habari katika redio na katika television. Kipaji ni nguvu iliyo ndani ya mtu na anaweza kujitambua kwa jinsi alivyo na upenzi wa ndani, msukumo wa ndani wa kufanya jambo fulani. Kwa habari za taaluma na tasnia ya habari na utangazaji, wako watu ambao wanachukua taaluma hiyo kwa sababu ipo kwenye vyuo, lakini kuna watu ambao wana vipaji hivyo. Kuna vipaji vya sauti, kuna vipaji vya kuandika, kuna vipaji vya kubuni namna ya kuandaa matangazo, na kuna vipaji vya muziki, kuna vipaji vya kutengeneza filamu. Vyote hivyo vinahusiana sana na habari, utangazaji na uzalishaji. Sasa Wapo Media Institute imeanzwa kwa sababu inataka kunoa vipaji. Nipende kutoa tangazo muhimu kwa wazazi ambao watoto wamemaliza sekondari na pengine wanaona hawawezi kuendelea kwa sababu labda ya ufaulu ambao sio mkubwa sana, lakini hao hao ndani yao kuna vipaji. Kipaji hakiangalii kutokuwa na elimu. Kipaji kinaweza kumtoa mtu hata kama hana elimu, lakini ili kipaji kiweze kuzaa matunda yanayofanya mwenye kipaji hicho anufaike, ndipo taaluma inahitajika. Na mimi ningeweza kusema kwamba ujumbe wa leo ni noa kipaji chako kwa maadili na taaluma badala ya tunguri. Kwa bahati mbaya ndio wanavinajisi na kuvichafua, wanamaliza vibaya na hawapati yale matarajio makubwa waliokuwa nayo. Lakini mwandishi wa kitabu cha Mithali katika Biblia sura ya 4 mstari wa 13 aliandika na nukuu, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Haya maneno mkamate, alafu kuna elimu, alafu kuna uzima. Maneno haya ni mazito kwa sababu kwenye Kiebrania yana maana kubwa na nzito kuliko tafsiri ya Kiswahili. Nataka nikupe tu unisikize kwa makini hapa, kwa sababu ninachokizungumza ni ule mkazo wa kunoa kipaji kwa kutumia taaluma na maadili yanayoambatana na kipaji hicho. Kila kipaji kina maadili yake. Kwa Kiebrania neno mkamate ni kauzaki. Kauzaki maana yake ni kuwa imara, kuwa na nguvu au kuimarika. Neno elimu ni mosawa. Mosawa maana yake ni nidhamu, ni kuadibishwa au kusahihishwa. Na uzima ni kahe, maana yake ina maana ya umri, kwa maana ya kuwa hai au kuishi. Sasa kama ingelikuwa ninarudia ule mstari ningeusoma hivi: shika mafundisho, yatafute kwa bidii, yashike kwa uthabiti na usiyaachilie, yalinde, maana ni uzima wako. Yaani huo ndio mstari sasa, kama unaosoma kwa tafsiri ya maneno ya Kiebrania ungesomeka hivyo: shika mafundisho ndio elimu, yatafute kwa bidii ndio mkamate sana hiyo, yashike kwa uthabiti na usiachilie. Hapa Mwenyezi Mungu amesema hivi kwa sababu amekuumba ukiwa na kipaji, ili kipaji hicho kiweze kuwa na tija na kuleta matokeo makubwa, lazima wewe sasa ushike mafundisho. Sasa mafundisho hayo ndiyo taaluma, kwa sababu kila kipaji kina mafundisho yake ya kukinoa ili kiweze kutoa huduma bora kwa viwango vyake. Unaweza ukaendesha kipaji chako bila taaluma, lakini hutafikia viwango vyake. Sasa Wapo Media Institute imeanzishwa kwa sababu ya kunoa vipaji vya uandishi, utangazaji na uzalishaji wa vipindi, uandishi wa makala, ili wenye kipaji hicho apate ujuzi, tena ujuzi ulio rasmi, kwa sababu unajua, kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria, kila unapotaka kufanya shughuli yoyote lazima uwe na leseni, lazima uwe na usajili unaotambulika, ili watu wanapokuja kupata huduma wajue wanaipata kwa usahihi na kwa viwango vilivyozingatiwa. Kipaji chako cha sauti, cha utangazaji, cha uandishi, cha ubunifu katika kuzalisha vipindi, tunakinoa, kinafikia viwango, lakini pia unapata cheti. Cheti hicho ndio kinakurasimisha unapokwenda popote.
Wewe unahitajika, wewe hutafuti kazi, kazi inakutafuta wewe. Na mimi kwa sababu ni mwasisi wa chuo hiki, nilikwisha kutoa matangazo huko, wakati mwingine sasa ndo nayatoa rasmi kwamba mwanafunzi yeyote atakayejisajili katika chuo hiki akafaulu kwa viwango vya juu vinavyoonyesha amefaulu vizuri na kipaji chake kinang'aa, huyo mwanafunzi hatarudi mtaani. Nitampa fursa ya kwenda kukinoa mpaka kifikie viwango vyake vya juu.
Wito wa kunoa vipaji kwa kizazi kipya, ndiyo maana yuko hapa leo. Askofu amesema leo anapenda sana kuzungumzia kuhusu kunoa kipaji kwa maadili na taaluma badala ya ushirikina. Tuweke neno lilozoeleka hiyo tunguri. Badala ya kutumia ushirikina sasa kwenda kuoga dawa, nyota yako ing'ae, upendwe, uitwe kwenye kuigiza, kwenye utangazaji, upate kazi. Askofu anasema hivi, ukijigundua una kipaji fulani, unaweza kukiboresha kipaji chako kwanza kwa kupata taaluma, lakini pia kwa kuishi maadili. Na ukiwa na maadili ya kutunza kipaji chako, kwa mfano mwimbaji, kuna vyakula jamani, mwimbaji anaambiwa asile, akila vinaharibu sauti. Hayo ndo maadili askofu anayozungumzia. Kila kipaji kina maadili ya tabia na mwenendo, halafu taaluma. Anasema wenye vipaji wengi akishagundua mimi nina uwezo wa kufanya hiki, anaenda kwanza kwa sangoma, akaogeshwe dawa, achanjwe chale, akiambiwa sasa ukitoka watu watahitaji, lakini kipaji bado hakijanolewa, bado huna nidhamu ya kuishi hicho kipaji. Sasa turudi kwako Askofu. Wapo Media Institute ina mkakati gani haswa wa kuhakikisha maadili yanazingatiwa? Yaani Wapo Media Institute itamsaidiaje mtu mwenye kipaji kuhakikisha anakuwa na maadili?
Nadhani tofauti ya Wapo Media Institute ni kozi ya maadili kama somo, ni compulsory, ni somo kamili la maadili, maadili ya kiimani na maadili ya kitaaluma. Na somo hilo ndilo linalomfanya mwenye kipaji, kama alivyosema katika tafsiri ya maandiko, kuna neno nidhamu, kuadibishwa, kusahihishwa. Hiyo ndiyo maadili. Yaani elimu ya vipaji inakwenda sambamba na kuadibishwa, kunidhamishwa, kusahihishwa. Sasa huwezi kunoa kipaji kwa kukiboresha kwa utendaji bila kunidhamishwa, bila kuadibishwa. Hatuzungumzii maadili kama maneno tu ya kutamka. Ni lazima tena. Mkuu wa chuo yuko hapa, mimi natangaza kwamba inawezekana kwamba umeshafungua sasa darasa, watu wanafunzi wameanza, lakini kimsingi inatakiwa kozi ya kwanza iwe ni maadili, alafu akikamilisha hiyo akafaulu, ndio anaendelea sasa na kunoa kipaji chake, kwa sababu pia hata mazingira ya kukaa hapa lazima mtu ayaelewe kwamba yuko wapi hapa. Hapa sio mtaani. Hapa ni mazingira maalum, na mtu akiingia hapa ajitambue kwamba ameingia hapa. Na nimwambie tu mzazi yeyote yule ambaye ana mtoto ambaye una kijana wako, kama unataka mtoto wako awe na kipaji kitakachomwezesha kumudu maisha yake ya baadaye bila kuwa tegemezi, maadili ni mojawapo ya kozi maalum ambayo ataipata mahali hapa. Na haya maadili ya kiimani kwetu sio maadili ya dini kama dini, ni maadili ya kiimani, kwa sababu kipaji kimewekwa na Mungu ndani ya mtu, na Mungu ndiye ameweka maadili kwa ajili ya kipaji hicho. Kwa hiyo huyo Mungu aliweka kipaji, sisi tunakufundisha kwamba kipaji hicho Mungu aliyekiweka ndani yako anataka ukiendeshe kwa mtindo huu, kwa tabia hizi, ili upate baraka zake. Kwa hiyo ni mikakati gani? Mkakati ndio huo wa kozi ya maadili.
Unadhani ni kitu gani vijana wenye vipaji kwenye jamii wanakosa mpaka kufikia hatua kukimbilia kwenye kufanya ushirikina ili kuboresha na kulinda vipaji vyao?
Kwanza niseme sasa, si vizuri kusema kwa sababu sio fahari, lakini kama ndio kweli ni vizuri ukasemwa. Changamoto za bara la Afrika ni ushirikina, na miaka ya nyuma kama 5 iliyopita 6 hivi ilitangazwa kwenye vyombo vya habari, kuna taasisi ilifanya utafiti juu ya habari za kupenda ushirikina na kutumia ushirikina. Tanzania imechukua nafasi ya kwanza, imeipiku Nigeria, na kwa watu wanaopenda ushirikina, wanaopenda nguvu za giza, na ndio maana unaona hata dini nyingi za ushirikina zinatamba mtaani. Hiyo ndio hiyo. Unajua ushirikina uko kwa kina Sangoma, na mwingine umevikwa mwavuli wa dini ya Ukristo wa maombezi, lakini ushirikina huo
Kwa sababu jamii inapokea vizuri na inapenda.
ndio utamaduni wake, ndivyo unavyopenda. Ukisema kusafisha nyota, mtu anakuja haraka. Sasa ushirikina huo umeathiri jamii, lakini ushirikina ni ushetani. Ushirikina ni chukizo kwa Mungu, na ndio maana mpaka sasa pamoja na ushirikina huo kuendelea, hakuna matunda, hakuna matokeo. Ni wangapi ambao ingekuwa vipaji vinaboreshwa kwa kusafishwa nyota? Nadhani sasa hivi idadi ingekuwa zaidi ya nyota za mbinguni kwa vipaji vitakavyokuwa vimesafishwa. Hakuna kusafisha chochote. Huo ni uvivu wa kutokutaka kunoa na kuwa na nidhamu ya maadili ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, ambaye ndiye anayetoa vipaji. Kwa hiyo turudi kwamba changamoto hiyo ni ya kiutamaduni, na Wapo Media Institute ipo kwa ajili ya kupromoti maadili na nidhamu na mafundisho ambayo Mungu anayetoa vipaji ndiye ametoa maelekezo hayo. Yaani unaponunua chombo cha kutumia ambacho ni mtambo, ili uweze kukitumia kile chombo kuna kijitabu chake maalum ambacho kinaelezea chombo hicho kikoje, yaani ufungueje, utumieje, usitumieje, Sasa Mungu anapoweka kipaji ndani ya mtu ameweka na mwongozo wa kipaji hicho kutumika. Ndio maadili ambayo tunayafundisha sisi kwamba kipaji chako hiki aliyekusuka hivyo anataka ili kilete matokeo mazuri makubwa ya kudumu, maadili ndiyo haya. Kwa hiyo maadili ni lazima kunoa kipaji, na ushirikina ni laana kwa mwenye kipaji.
Maadili ni lazima kunoa kipaji, msikilizaji na mtazamaji, na ushirikina ni laana kwa wenye kipaji. Ndivyo anavyosema Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, muasisi huyo wa Wapo Media Institute. Lakini mzazi, mlezi, mwanafunzi, umemsikia askofu akikuhakikishia kwamba Wapo Media Institute ni mahali sahihi na salama. Kuna changamoto ya malezi sasa hivi na maadili kwa kizazi kipya, lakini askofu amemtoa wasiwasi mzazi na mlezi Kwamba ukimleta mwanao Wapo Media Institute itakuwa salama. Kozi ya maadili itafundishwa mwenendo, jinsi ya kuenenda, jinsi ya kuishi, tabia zake ziweje na jinsi gani kijana wako aishi, basi ili kipaji chake kisigeuke kuwa maafa. Askofu, vipaji wakati mwingine bila maadili vimegeuka kuwa maafa kwa vijana, anakitumia mpaka kinamuua mwenyewe au kinamdhuru.
Kabisa kuna kabisa. Sawa.
Na askofu anasema mzazi uwe na amani kumleta mwanao Wapo Media Institute. Sasa nikutajie namba ambazo unaweza ukapiga kujisajili Wapo Media Institute, kwamba watakupa maelekezo, fomu unaipata wapi, muhula ukoje, ada zikoje. 0686 85 92 60, 0686 85 92 60. Piga namba hiyo kama unataka kujiunga na Wapo Media Institute, lakini 0787 55 05 36, 0787 55 05 39 ndio namba ambazo unaweza ukapiga wakakupa maelekezo ya jinsi ya kujiunga na Wapo Media Institute. Hapa studio unaweza ukamuuliza swali askofu hapa pamoja na mkuu wa chuo, kama maelezo ambao utawasikiliza utaona kuna wasiwasi inabidi wakutoe au kuna maelezo ya ziada, basi nitumie ujumbe mfupi wa maandishi kwa 0736 777 126, 0736 777 126. Mkuu wa chuo anayesimamia taaluma Bahari Omar Bahari yuko hapa, yeye atuambie kwa nini ujiunge na Wapo Media Institute, yani ubora wa taaluma ukoje na kuhakikishia nini hasa, kwa sababu vyuo viko vingi na hadi vyuo vikuu sasa hivi vinatoa astashahada na stashahada, lakini mwalimu wa taaluma ni mtu wa elimu huyo, mbobevu sana. Yeye anatuambia nini kuhusiana na ubora wa taaluma katika Wapo Media Institute? Bahari, karibu.
Asante. Kwanza napenda kuwaambia ndugu wasikilizaji wetu na watazamaji, sitakwenda nje na yale aliyozungumza Askofu Mkuu. Mungu mwenyewe ndio aliyesema usimwache elimu aende zake, na Mungu mwenyewe ndio aliyeteua vipaji na kuamua kipaji hiki kiende kwa nani, kwa matumizi yapi. Kwa mazingira ya Tanzania, mkampata Mtanzania mwenzenu aliyejitolea kwamba nianzishe taasisi kwa ajili ya vijana waje kunoa vipaji, ni jambo la kumshukuru Mungu, sababu kuna taasisi kubwa, kuna taasisi za miaka mingi, lakini hawajawa na maono hayo. Lakini Askofu Mkuu anasema alikuwa na maono hayo miaka 10 iliyopita, ameyafanyia kazi, ameyachakata, hatimaye ameanzisha taasisi, na taasisi hii ni taasisi rasmi. La kwanza tuwatoe wasiwasi wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Wapo TV. Wapo Media Institute kwanza ni chuo halali kisheria, kimesajiliwa na kimepewa namba ya usajili na Baraza la Usimamizi wa Elimu ya Ufundi na Mafunzo NACTVET. Na Wapo Media Institute kimepewa namba BTP mkwaju 151P na kimeruhusiwa kisheria kuanza kupokea na kufundisha wanafunzi kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu. Sasa ni kipi kinaifanya Wapo Media Institute kuwa ni chuo cha kipekee na chuo cha tofauti ukilinganisha na vyuo vingine? Ni mambo machache tu kama manne, ndugu mtangazaji. La kwanza, vitendea kazi. Taaluma yenyewe inaelekeza uandishi wa habari na utangazaji. Kwa hiyo ili mwanafunzi aweze kunolewa kipaji chake cha uandishi wa habari na utangazaji, inabidi kuwe na vitendea kazi vya uandishi wa habari na utangazaji, ambapo Wapo Media Institute imefanikisha swala hilo. Chuo kina studio za kisasa, zina vifaa vya kisasa, na studio tumeweka zote mbili. Kuna studio ya redio kwa ajili ya wanafunzi kujifundisha kutangaza kwenye redio, na kuna studio ya televisheni kwa ajili ya wanafunzi kujifundisha kutangaza kwenye televisheni. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, chuo Kina mazingira bora ya kujisomea na kufundishia. Kwa lugha ya Kizungu wanasema kwamba teaching and learning. Kuna mazingira ambayo lazima yaandaliwe ya kufundisha na kujisomea. Kwa mfano, ili ufundishe na kujisomea, wanatakiwa wanafunzi wawe na maktaba. Sasa ndugu mtangazaji, wewe ni mwenyeji wa eneo hili, ile gorofa la hapo hilo juu hilo la vioo hilo, hiyo ndio maktaba ya wanafunzi. Na wanafunzi wote walioripoti jana walipata fursa ya kupelekwa maktaba, wakazungushwa, wakauliza maswali na wenyewe walifurahia kwamba sasa hapa tumefika, tutanoa vipaji vyetu. Kitu cha tatu ambacho kina utofauti ni rasilimali watu, kwa sababu si kila aliyesomea ualimu na akahitimu basi anaweza kuwa mwalimu bora. Anabaki kuwa mwalimu, ila kuna mwalimu bora. Walimu wengi, ila walimu bora ni wachache. Sasa kilichofanywa na Wapo Media Institute ni kufanya survey kwenye vyuo vingine na kuwatafuta walimu wazuri wote, afu kwenda kuwahamisha kule kuwaleta hapa. Kwa lile jopo lote la walimu lile uliona jana tunawazungusha kule redioni pamoja na wanafunzi, wale ndo watendakazi wa hapa. Tuna walimu wazoefu, wabobezi na wenye shauku ya kufundisha.
Msikilizaji, wengine nilioona jana ni walimu wangu mimi.
Ehe. Kwa kama wewe ulifundishwa na leo umekabidhiwa taasisi unaiendesha kama mkurugenzi wa redio, alafu unashangaa taasisi hiyo imeandaa chuo, alafu anakuja walimu wako waliokufundisha. Maana ni kuonesha jinsi gani Wapo Media Institute imedhamiria kunoa vipaji kwa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo tuna walimu wa kutosheleza kulingana na mahitaji ya chuo na maelekezo ya serikali. Tuna walimu wa kutosheleza kulingana na masomo yaliyopangwa kufundishwa. Tuna walimu wa kutosheleza kulingana na masomo ya practical, sababu lazima uwe na video, mwalimu wa video production, uwe na mwalimu wa photojournalism, uwe na mwalimu wa news writing, uwe na mwalimu wa journalism ethics, uwe na mwalimu wa media law and policy. Kwa sisi tulichambua ule mtaala wote, alafu tukatafuta chuo kipi cha habari kina mwalimu nguli kwenye idara ipi. Tulivyopata tukaenda kuwahamisha. Na huwezi kumhamisha mwalimu kama hujamwandalia mazingira mazuri. Kwa Wapo Media Institute kupitia shirika lezi Wapo Mission International liliwaandalia package nzuri wao walimu, kwa sababu mwenye taaluma yoyote anataka mafanikio, ndo matokeo ya taaluma yake. Kwa hiyo tumechukua walimu wazuri kutoka kwenye vyuo vikongwe Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ndio watakuwa waendesha jahazi hili jipya. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wazazi, walezi, kwamba kumleta mwanao Wapo Media Institute umefanya majukumu mawili kwenye jukumu moja, kwamba wewe jukumu lako ni kumleta hapa, ukizingatia kwamba au ukitarajia mwanao atakuja kusoma, lakini hapa haishi kusoma tu. Hapa atasoma elimu aliyoletwa kusoma, hapa atanolewa kwenye kipaji chake, na hapa atafundishwa maadili, kwa sababu taaluma ya habari ni rafiki wa maadili, kwa sababu mwandishi wa habari ni kioo cha jamii. Wewe kama mwandishi huwezi wewe kwenda tofauti na maadili. Kwa hiyo ndio maana Baba Askofu anasisitiza kigezo cha taaluma kwa mwanafunzi kufanya kuingia hapa kinaweza kikawa kigezo namba moja, lakini sisi humu ndani kigezo namba moja kabisa mwenendo wako, kwa sababu tunataka kuandika historia. Unatoka hapa, atakayekuajiri yoyote, taasisi yote itakayoajiri wanafunzi kutoka hapa italeta mrejesho hapa kwamba jamani, mmetutengezea wataalamu. Mwanafunzi akifika ofisini anatambua wajibu wake, anatambua wajibu wa kiongozi wake, anajua majukumu yake ya kazi na anajua taaluma yake aliyosomea. Hilo ndio lengo letu.
Asante sana Bahari Omar Bahari ni mkuu wa chuo Wapo Media Institute. Lakini kuna maswali mzazi anaweza akajiuliza. Msikilizaji na mtazamaji, 0736777126 swali kwa mkuu wa chuo au kwa askofu kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi 0736777126. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi, askofu na mkuu wa chuo watajibu. Lakini kujisajili Wapo Media Institute 0787 55 05 39, 0787 55 05 39. Utajisajili Wapo Media Institute, utapewa maelekezo na 0686 85 92 60, 0686 85 92 60. Narudi kwako Bahari, ulisema mzazi anaweza akawa na maswali mengi. Umemhakikishia ubora wa elimu kwamba yuko mahali sahihi na salama, lakini wazazi wanaweza wakauliza, vipi wanafunzi wanaotoka mbali na maeneo ya Mbezi Beach chuo kilipo, kuna hosteli za wanafunzi? Lakini wazazi wangependa kujua kuhusu mchanganuo wa ada, inalipwa, inapokelewa kwa awamu. Sijajua kitaaluma mmekaaje kwamba ada inaruhusiwa kusemwa hewani au hairuhusiwi. Ninaomba hilo uzungumze na msikilizaji kuhusu mambo hayo mawili na mtazamaji.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza, ukiwa taasisi rasmi, usichoruhusiwa kutangaza kwa watu ni administrative information, lakini sio operational information. Kwa swala la ada sio mwiko na wala sio utovu wa nidhamu na wala si tatizo kuwaambia, sababu kuna msikilizaji anatusikiliza saa hizi, lakini akishajua kwamba ada zetu zikoje, zinalipwaje, je, hosteli zipo, gharama ya hosteli zikoje, itamshawishi yeye kuja. Nianze na swala la ada. Nipende kuwafahamisha wazazi, walezi na wengine watakuja kujisomesha wenyewe na wanafunzi watarajiwa kwamba kama utashindwa kusoma Wapo Media Institute kwa sababu ya ada, basi hutaweza kusoma chuo chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chuo chochote huwezi kusoma kama utashindwa hapo, kwa sababu ada hapa ni ada ndogo sana, na udogo wa ada umewekwa ili kutimiza lengo la kunoa vipaji. Sababu kuna mwingine ana kipaji kikubwa lakini ana tatizo la kiuchumi. Kwa lengo la chuo ni kunoa vipaji. Kwa hiyo tukakubaliana, sababu hata mimi mwenyewe kama mkuu wa chuo nilipeka draft langu la ada, Baba Askofu Mkuu, chati yetu itakuwa ni hivi. Akapitia, siku ya pili akaniita, akaniambia sisi lengo letu ni kunoa vipaji, sio kukusanya fedha. Na kuna usemi wa Kiingereza kama kwamba primitive accumulation of capital. Sasa Wapo Media Institute haiko kwa ajili hiyo ya kujikusanyia utajiri, ipo kwa ajili ya kuwawezesha watu kunoa fursa zao. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, hivi unaweza ukaamini kwamba certificate kwa mwaka mmoja Wapo Media Institute inachukua 700,000? Sekondari huwezi kusoma 700,000 kwa mwaka, husomi 700,000 sekondari yote 700,000 husomi,
Kwa mwaka. Hata shule ya msingi English medium usome,
lakini hapa unahitimu certificate.
hata nursery English medium usome.
Sasa kwa hiyo inawezekana kwamba mzazi anamlipia mwanawe nursery A na anamlipia mwanawe Wapo Media Institute, lakini mzigo wa Wapo Media Institute mtu anayesoma certificate au diploma ni mdogo kuliko mzigo anaolipiwa English medium. Lakini haya ni kutekeleza maono ya askofu mkuu. Kwa ile ada alitoa maelekezo tuipunguze mpaka kwa kiwango hiki, kwamba hili ni lango limefunguliwa. Kwa ni wakati huu wa kupita kwenye hilo lango. Fursa ndiyo hii. 700,000, narudia tena, huwezi kusoma certificate chuo chochote Dar es Salaam kwa mwaka mmoja kwa 700,000, isipokuwa Wapo Media Institute. Na diploma tumeongeza laki hii moja, kwa diploma ni 800,000. Na yule ambaye atakuwa na kigugumizi kwenye ulipaji pia tumeweka awamu mbili, unalipa kwa installation, utalipa nusu ya ada muhula wa kwanza, Na utalipa nusu ya ada muhula wa pili. Kwa diploma atalipa 400,000 first semester na atalipa 400,000 second semester. Sambamba na certificate atalipa 350,000 first semester na atalipa 350,000 second semester. Hilo kwenye upande wa gharama. Sasa tunakuja kwenye swali ambalo linaulizwa na wazazi wengi. Je, leo niliwaambia hapa nimepokea wanafunzi wanne kutoka Arusha. Lakini nilizungumza nao kuhusu swala la hostel. Kwa mazingira ya kawaida huwezi kuishi Arusha ukasoma Dar es Salaam. Inabidi uje Dar es Salaam. Na Dar es Salaam unafikia kwa nani? Wanahitaji hostel. Na chuo kilipo ni sehemu ambayo ni VIP, Mbezi Beach. Kwa mwananchi yote anaishi Dar es Salaam anajua maisha ya Mbezi Beach yakoje. Sababu jina lenyewe linatoa taswira Mbezi Beach. Lugha yetu ya vijana tunasema huko wanaishi washua. Watu wenye nazo ndio wanaishi Mbezi Beach. Lakini hilo hapo Media Institute ililichukua ikalichambua. Tukasema hata sikuwa nazo atasoma hapo Media Institute na ataishi Mbezi Beach. Miaka miwili kwa diploma utaishi huku kwa washua na mwaka mmoja certificate kwa gharama ndogo. Kwa mfano, mwanafunzi ataripoti hapo hostel, atakuta kitanda, atakuta godoro, atakuta jengo lina maji, lina umeme na pana ulinzi. Sio kwamba unaingia tu, umetoka disco huko usiku unaingia, fika getini mlinzi atataka kitambulisho. Ni mwanafunzi wa Wapo Media, ndio unaishi humu, wewe naomba kitambulisho. Unaonyesha kitambulisho unaingia. Nje ya kitambulisho huwezi kuingia. Kwa hiyo hostel ipo pamoja na facility zote tulizozitaja hapo, lakini bado askofu mkuu alisema iwekwe price, yani iwekwe bei ambayo ni affordable kwa kila anayetaka kusoma. Kwa sisi tumeweka vitendea kazi vyote hivyo. Wewe unakuja na begi lako la nguo tu na utalipia 100,000 kwa mwezi. Nikupe hesabu ndogo hapo. 100,000 gawa kwa 30 unapata shilingi ngapi?
Kama 3,000.
Hivyo unaweza kulala 3,000 Dar es Salaam sehemu yote ile.
Na umeme na maji na ulinzi.
Yaani upate maji, upate ulinzi, upate umeme, kitanda, afu nalala juu ya gorofa, unapigwa na upepo wa bahari ya Hindi kule kwa shilingi 3,000.
Umeme, kitanda kwa 3,000.
Unaweza kuipata
3,000 si sahani ya ubwabwa jamani.
tena ubabu wenyewe uko pembezoni ya mji, sio katikati ya mji. Kwa hiyo kwa tathmini ndogo tu Wapo Mission ilifanya maamuzi hayo, wekeni shilingi 3,000 kwa siku. Sasa 3,000 kwa siku ukiipiga ndio unapata hiyo 100,000. Lakini hapo kuna umeme, kuna maji, kuna kitanda, kuna godoro, kuna na ulinzi. Sasa mzazi mwingine anaweza kusema kwamba nikimtafutia mwenyewe mwanangu chumba, sasa tukamwambia kama una uhakika wa kupata chumba Mbezi Beach mwanao kuishi, tunaambia vizuri kwa 3,000 tunajua atarudi.
Kwa 3,000.
Yupo mmoja alienda akakuta chumba kimoja shilingi 80,000, akataka kitanda cha mwanawe kitanda 400,000, godoro 150,000, alafu anaambiwa hapo unalipia umeme shilingi 12,000, unalipia maji shilingi 10,000 na hela ya usafi shilingi 5,000. Kwa hiyo ukijumlisha hiyo 500,000. Lakini sisi tuliziangalia hizo gharama tukasema tuzishushe mpaka hapa. Kwa hiyo hosteli zipo na tunathubutu kusema kuna hosteli bora za kisasa kwa bei nafuu kwa mazingira hayo niliyoyataja hapo.
Ambayo kwa mwaka mzima mwanafunzi analipia kiasi gani?
Kwa mwaka mzima kwa mwanafunzi wa certificate na mwanafunzi wa diploma kwenye hosteli hakuna tofauti.
Sawa.
Sababu ubora ni ule ule, makazi ni yale yale. Wanalipia 800,000. Kwa sababu sisi mihula yetu hapa mwaka wa kitaaluma ni miezi 8. Unasoma 4, mitatu na nusu darasani, nusu mwezi mitihani na kusahisha na kila kitu, unaenda field. Ukirudi unasoma tena miezi mitatu na nusu, nusu mwezi kwa ajili ya mitihani na kusahisha na kutoa matokeo. Kwa mwaka wa kitaaluma ni miezi 8.
Unalipa 800,000. Anaruhusiwa kuilipa kwa awamu hiyo?
Unalipa, anaruhusiwa kulipa kwa awamu 400,000 na akirudi muhula wa pili anamalizia 400,000.
Barabara kabisa. Sasa kama mwanafunzi ni wa astashahada kwa maana ya certificate, atalipa 350,000, ninanukuu mkuu wa chuo, atalipa 350,000 kama ada, atalipa na 400,000 kama hostel. Sijui Kiswahili cha hostel ni nini kinaitwa?
Hostel ni Kiingereza ni Kiswahili, Kiswahili yake wanasema kwamba ni makazi.
Kwa hiyo atalipa 750,000 awamu ya kwanza. Baadaye muhula wa pili atalipa tena 750,000. Wa stashahada kwa maana ya diploma atalipa 800,000 muhula wa kwanza na 800,000 kwa wale watakaokaa hosteli.
Hostel.
Wale watakaoenda nyumbani na kurudi, diploma ni 400,000 muhula wa kwanza na certificate ni 350,000 muhula wa kwanza. Ndivyo ambavyo mkuu wa chuo ametolea ufafanuzi hayo. Kama bado una swali, 0736777126. Uliza swali lako hapa litajibiwa. Mkuu wa chuo, mwanafunzi ambaye amechelewa na mzazi ambaye bado hajaamua. Jana umepokea wanafunzi kwa mara ya kwanza, wako darasani hivi sasa. Hali ikoje? Hebu mpe hamasa msikilizaji na mtazamaji na mwanafunzi aliyeko nyumbani. Changamoto msikilizaji, mkuu wa chuo wakati anajiandaa kujibu hilo. Leo nimezungumza na wanafunzi, nimewatembelea darasani, nikazungumza nao kwa dakika chache kuwahamasisha. Mimi ni mwandishi wa habari mwenzao jamani, na niliwahi kuwa mwanafunzi. Nimezungumza na wanafunzi wapatao kama sio 7, 6 hivyo. Wamesema wengi wanasema changamoto familia haziamini kipaji cha uandishi wa habari na utangazaji, zinawavuta nyuma kwamba hiyo fani haina ajira, huwezi kupata kazi, yani utateseka, utaishia kuzurura mtaani. Familia zinaamini katika fani za afya, elimu, ulinzi. Kwa hiyo kama mwanafunzi amehitimu alafu labda amefanya vibaya, alafu sasa anataka kwenda uandishi wa habari, anaambiwa yani wewe ndo umepotea kabisa, bora uende ukasome nesi. Lakini wanasema moyo wangu mimi yani unataka huku. Kwa hiyo imenichukua muda sana kupata uungwaji mkono. Labda tutarudi kwa askofu alizungumze hili kwa wazazi. Yaani wanafunzi wengi wameniambia kwa kweli madam, ni ngumu wazazi kukwambia nenda kasome uandishi wa habari. Hawaoni future, wazazi hawaoni kesho ya mtoto wao akisomea uandishi wa habari na utangazaji, tena akitokea kidato cha 4 na kuanzia certificate, wanahisi wanapoteza. Labda angeingia jeshini au angeenda kusomea uuguzi au angeenda kusomea ualimu. Yaani kuna fani jamii inazipa kipaumbele. Hili askofu atazungumza na wazazi na walezi. Lakini mkuu wa chuo, mpe hamasa msikilizaji na mtazamaji. Hali ikoje Wapo Media Institute kwa sasa hivi? Nimeona walimu wako smart, wamependeza, wanafunzi wako darasani, yani mazingira pale ni amsha amsha, Lakini kwa mtu ambaye hajui kinachoendelea
Asante ndugu mtangazaji, nianze kwanza na kulijibu swali lako la kwanza, alafu baba askofu atakuja kulifafanua. Wazazi hawaamini kwenye taaluma ya uandishi na utangazaji, lakini kwa taarifa yako wewe si mtangazaji,
na utangazaji, ndio.
sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana Tanzania la vyombo vya habari. Kuna redio nyingi kubwa za kisasa, kuna televisheni station nyingi kubwa za kisasa, na Mheshimiwa Rais alivyoingia yale magazeti, redio, TV zilizofungiwa alisema zifunguliwe, Mama Samia. Kwa hiyo ajira imerudi kwenye sekta ya habari. Watu waliogopa kipindi kile ilipokuwa bano, ukiamka asubuhi gazeti hili limefungiwa. Sasa watu watafanya wapi kazi? La kwanza. La pili, hata wewe ambaye sisi unatufanyia interview saa hizi, ulikuwa mwanafunzi na sasa hivi ni mwajiriwa na uko kwenye top management ya chombo cha habari. Ninachofahamu mimi kwamba taaluma inatoka ndani ya moyo wa mtu. Swala la taaluma halitoki kwa mtu wa pembeni. Wazungu wanasema kwamba learning is self initiative individual efforts, ni jitihada zinazotoka ndani ya nafsi ya mtu yeye mwenyewe. Na sisi tuliosomea taaluma ya ualimu, unaweza kumwona mwanafunzi unamfundisha haelewi, lakini sio kwamba haelewi, inawezekana uelewa wake ni taratibu, wanaitwa slow learner, inabidi ubadilishe njia ya kumfundisha. Sasa basi, kama ingekuwa taifa taaluma ya uandishi wa habari hailipi, usingeona mfumuko wa wanafunzi kama ulivyoona kule. Kwa mara ya kwanza chuo kimepokea wanafunzi jana, lakini mimi mwenyewe nilishangaa kwamba mbona wanaanza kunitisha, wanakuja kwa wingi hivi. Siku ya kwanza uliwaona wale, Leo wameripoti waliotoka Arusha, waliotoka Dodoma, wameripoti leo. Mimi napokea simu usiku, wanapanda, wameshatoka leo, wataingia hapo asubuhi. Na kweli asubuhi wameripoti. Kwa hiyo wanafunzi wanakuja tena kwa wingi. Kwa hiyo wewe mzazi ambaye ulikuwa unajishauri nimpeleke nisimpeleke, bado una nafasi. Tunapokea wanafunzi mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 9. Bado tunapokea wanafunzi na nafasi bado zipo. Ifikapo tarehe 30, tarehe 1, hapa sasa mchakato rasmi wa kiutawala ndio unaanza. Nikisema mchakato rasmi wa kiutawala, maana yake utoaji taaluma rasmi. Mtawala serikali unatakiwa uanze tarehe 1. Sababu sasa hivi uzuri uliokuwepo kwenye taaluma ya habari kwa vyuo vya kati kwamba sio kila mwenye chuo anaamua afundishe nini, ila utaratibu umetolewa serikali, mtaala ni wa serikali na wewe ndio unaelekeza pafundishwe nini, pafundishwe lini. La pili, taaluma ya habari inalipa, kwa sababu si lazima ukisomea habari ukawe mwandishi au ukawe mtangazaji. Wasemaji wa taasisi kubwa zote ni waandishi wa habari, maafisa wa uhusiano wote ni waandishi wa habari, tunasema communication focal person wote ni waandishi wa habari.
Habari.
Uende jeshini ukiwa mwandishi wa habari, una nafasi yako, jeshi lina vyombo vya habari. Uende benki uwe una taaluma ya habari, kuna kitengo cha habari kule kule. Uende serikalini, kila wilaya, kila mkoa una idara ya habari. Sasa unaniambiaje kwamba taaluma ya habari haina ajira? Hakuna wilaya ambayo haina idara ya habari. Wilaya ziko ngapi Tanzania? Hakuna mkoa ambao hauna idara ya habari. Hakuna taasisi yote ya kiserikali, EWURA, TANESCO, TRA, wote hao wana idara za habari. Anayesema kwamba elimu, taaluma ya habari haina soko, huyu aliyemwona akakosa soko hakunolewa. Aliyenolewa ukienda kwenye interview siku hiyo hiyo
Mnapata, mnachukuliwa
kazi umepata siku hiyo hiyo. Na mimi na ushahidi wangu, sababu mimi nilikuwa kwenye vyuo vingine. Tukipe jina A, nilikuwa kwenye chuo A mimi kama mkuu wa chuo, nikasimamia taaluma, nikanoa vipaji. Sasa hivi wakinisikia kwamba huyu anayezungumza Bahari Omari, wananijua huko aliko. Kwa taarifa yako mwandishi, hakuna redio yoyote rasmi, nazungumzia hakuna redio yoyote ambayo rasmi na gazeti lolote ambalo rasmi wala televisheni yote ambayo rasmi Tanzania ambayo mimi sina mfanyakazi ambaye ni mwanafunzi wangu, hakuna.
rasmi.
Kwa nini? Kwa sababu nilinoa, nilisimamia maadili. Nilipokuwa kwenye chuo A, ulikuwa unaishia getini kama umevaa nguo hazieleweki, yaani umevaa nguo inaonyesha jiografia ya mwili wako. Chuoni ulikuwa huingii, unakutana na mlinzi anakuambia go back home, see you tomorrow. Kwa hiyo utajiuliza, kwa sababu tu nimevaa nguo hii ndo narudishwa nyumbani, kesho huji tena na hiyo nguo. Kwa hiyo taaluma ya habari ina soko, taaluma ya habari ni muhimu endapo huyo aliyesomea alinolewa kwa misingi ya habari.
Asante sana. Saa 7 kamili tutapata taarifa ya habari, lakini kabla ya kwenda studio kwa ajili ya taarifa ya habari, nimpe nafasi askofu azungumzie lile swala la kwamba taaluma ya habari ni kama jamii haiipi nafasi, inakuwa ngumu kwa wazazi kuwaruhusu watoto wao kusomea taaluma hii, ikionekana kwamba ni taaluma isiyo na ajira, isiyo na soko, na kama ni kupoteza muda na fedha hivi. Askofu, karibu.
Ya, nadhani huo utamaduni umekuwepo kwa aina fulani ya rika ya kizazi, hasa wasisi wa BBC, Born Before Computer.
Born before computer.
Hawa ndio wenye
Nyie mna fani zenu mnazozikubali.
lakini kizazi ambacho tumekizaa sisi kina uelewa tofauti, kwa sababu kwanza Uandishi na utangazaji ni tasnia ya mawasiliano ambayo ndio teknolojia inayoongoza dunia hivi sasa. Na naposema kuongoza dunia, maanake mawasiliano yako ni mtambuka kwa kila eneo la taaluma. Lakini pia kwa Tanzania kuna usemi wa kifalsafa kwamba nchi ina mihimili mitatu kama dola, na serikali, na bunge, kuna mahakama. Sasa tasnia ya habari na utangazaji inatafsiri kwamba ni muhimili wa nne.
Kwa kuzisimamia hizi, kusimamia mihimili mingine.
Kwa hiyo, na ni kutokana na hiyo imekuwa na changamoto ya kudhoofishwa kwa sababu ya nguvu zake. Sitaki kuingia kwenye eneo hilo sana, lakini hiyo tishio la kudhoofishwa hivi sasa nguvu zake pia zimekwisha kudhoofika kwa sababu ya social media outreach, yani mitandao ya kijamii ambayo imefumuka sasa. Kila mtu anapata taarifa kwenye simu yake ya kiganjani. Kuna social media nyingi sana. Kwa lugha nyingine, yani karibu kila mtu ni mwandishi na mtangazaji na mpiga picha
Mwandishi. Yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe. Sasa soko ni kubwa sana la uandishi na utangazaji sasa, kwa maana taaluma hii ina soko kubwa zaidi kwa sababu wateja ni wengi wanaotaka kufanya kwa viwango vya ubora. Lakini rudi kwenye swala la kipaji. Kipaji kikiwa ndani ya mtu hakitamwacha atulie, kitamsukuma na atachomoka tu, atajikuta anaacha vitu vingine. Hicho kinampa nafasi ya kusikika, ya kuonekana, kwa sababu kipaji kinamfanya mtu aonekane, asikike, atambulike. Kwa hiyo au wanafunzi au watoto wanazungumzia juu ya wazazi kama utamaduni uliokuwa, lakini hivi sasa wazazi wenyewe wamekwisha kuona kwamba mawasiliano na tasnia ya habari na utangazaji ina soko kubwa na hakuna wakati habari zitafilisika.
Zipo.
Zipo. Yaani hakuna siku tu kwamba jamani habari zimepungua jamani, kwa sababu matukio na mawasiliano yanahitajika kila kukicha.
Asante sana. 0686859260, wasiliana na Wapo Media Institute ili kujisajili. 0686859260, 0787550539. Na hapa studio 0736777126. Askofu na mkuu wa chuo watajibu maswali yako. Swali la kwanza hili nilielekeze kwa mkuu wa chuo. Ni mzee wa miaka 55, nachunga kanisa, natamani kuwa na taaluma hii. Je, naweza kusomea habari na utangazaji?
Asante ndugu mtangazaji. Napenda kujibu swali hilo kama ifuatavyo. Kwenye taaluma huwa hatuzungumzii umri. Wanasema elimu haina mwisho. Kwa nimwambie tu baba mchungaji kwamba Kibaha sio mbali na Mbezi Beach. Kwa anaweza kupata taaluma ya habari na utangazaji kwa njia mbili. Njia ya kuja kusoma moja kwa moja chuoni au anajiunga na chuo kupitia elimu masafa, tunaita distance learning. Atasoma kila kinachofundishwa chuoni, Akiwa nyumbani. Anatupa mawasiliano yake, anatumiwa au anakuja kuchukua package ya kila wiki mbili. Kwa mwezi atakuja kuchukua mara mbili, vipindi vya wiki hii na vya wiki hiyo, ataenda kuvisomea nyumbani kwake. Haya majaribio madogo madogo atafanyia nyumbani kwake, isipokuwa ile mitihani ya mwisho wa muhula itampasa aje kuifanyia chuoni, sababu mitihani huwa haifanyiwi tofauti na sehemu ya chuo.
Sawa, kuna mtu hapa ameuliza sifa za kujiunga na chuo ni zipi? Naomba hili tena lijibiwe na mkuu wa chuo.
Asante ndugu mtangazaji. Sifa za kujiunga na chuo zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna hao wanaosoma ngazi ya cheti NTA level 4. Sifa za kujiunga na chuo, unatakiwa uwe mhitimu wa kidato cha 4 na uliopata ufaulu wa masomo 4 kwa alama D isipokuwa masomo ya dini. Tunaposema ufaulu wa masomo 4 kwa alama D, maana yake ndio kiwango cha chini kilichowekwa na serikali. Kwa hiyo ukiwa na A unaruhusiwa, ukiwa na alama B unaruhusiwa, alama C unaruhusiwa, lakini serikali ikashuka mpaka alama D 4 unaruhusiwa, isipokuwa masomo ya dini. Na anayosoma ngazi ya diploma anatakiwa awe amehitimu kidato cha 6 na kupata ufaulu wa somo moja kwenye yale masomo matatu ya kidato cha 6 kwa alama E. Kwa alama E kwa A level inaitwa principal pass 1, au awe amehitimu ngazi ya cheti kwa mwaka mmoja kutoka katika chuo kinachotambuliwa na serikali. Tukisema chuo kinachotambuliwa na serikali, maana yake chuo chenye usajili ndio kutambuliwa kwenyewe. Umesoma chuo A kimesajiliwa, kuja hapa na certificate yako, tunakupokea kama mwanafunzi wa diploma.
Ninaitwa Helena, nipo Kibaha. Napenda kuuliza, mtoto anayemaliza kidato cha 4 anaweza kujiunga chuoni hapo wakati bado anasubiria majibu yake ya mtihani? Na je, kuhusu watu wazima, hatuwezi kusoma ila watu wazima umeshatolea ufafanuzi.
Watu wazima nishaitolea ufafanuzi. Kuna njia mbili. Kuna njia ya distance learning, unasoma ukiwa nyumbani, mitihani ya mwisho wa muhula unakuja kufanyia chuoni.
Na kwa hii ya nani?
Kwa huyu aliyehitimu kidato cha 4 bado majibu hayajatoka, huyu inabidi asubiri tu mwezi wa kwanza, kwa sababu kigezo cha wewe kudahiliwa na kuingia kwenye mifumo ya serikali ni matokeo yako ya kidato cha 4.
Bado majibu hayajatoka.
Sababu serikali wanachotaka, ukishamwandika taarifa zako unaweka namba ya mtihani, wanafuatilia wenyewe kule kwamba namba hii kweli ana sifa.
Nauliza, je, chuo ni kwa ajili ya wenye vipaji vya uandishi wa habari peke yake? Swali hili naomba alijibu askofu. Chuo hiki ni kwa ajili ya wenye vipaji vya uandishi wa habari peke yake?
Ni swali zuri. Chuo hiki kinawalenga wenye vipaji, lakini hakibagui wasiokuwa na vipaji. Unajua kuna wengine hata hawajui kwamba wana vipaji. Kwa hiyo unapoingia chuoni, mojawapo ya kasomo ambako kapo kwenye vipaji ni namna ya kutambua kipaji chako. Kwa hiyo ikiwa mtu anataka kutambua kipaji chake cha uandishi na utangazaji kama kipo, aje ndiye atatambua kwamba anacho au hana. Kwa hiyo hatuweki mipaka. Tunachotaka kwanza ni kutambua, pili kunoa kipaji. Lakini pia hata kama huna kipaji hicho, kama unaweza ukachukua taaluma hiyo, bado itakusaidia kama mojawapo ya ujuzi unaokuwezesha kuelewa mambo na unaweza ukafanya. Ila ukiwa na kipaji utafurahia zaidi na uta advance zaidi.
Sawa sawa, nina swali. Wazazi wengi wanaamini sanaa ya uigizaji haina maadili mazuri, wanasema ni uhuni. Je, mnawaambiaje wazazi wanaokataza watoto wao wasifanye sanaa ya uigizaji? Hapa askofu, naomba ujibu hili swali kwa sababu kwenye maono yako WAPO Media Institute inaweza ikaja kufundisha filamu na sanaa ya uigizaji na muziki. Sasa kijana anaona wazazi pia hawapendi hili jambo.
Ni kweli wanakuwa na mtazamo huo kutokana na yale ambayo yanayoendelea katika ulimwengu wa sasa wa burudani za muziki na maigizo. Lakini taaluma kama taaluma ya muziki na uigizaji inategemea na mtumiaji na tabia. Unajua muziki kama muziki ni kama fedha. Fedha ni nzuri au mbaya inategemea unaitumiaje.
Unaitumiaje?
Ndio maana tuna muziki wa secular, tuna muziki wa injili. Kwenye uigizaji kuna uigizaji wa secular na kuna uigizaji wa maadili ya Kikristo. Ndio maana tuna Christian movies, sinema ya Yesu, si ni igizo. Kwa hiyo uigizaji ni namna ya kuwasilisha ujumbe na kuelimisha. Wenyewe hauna tatizo, unaelimisha nini, unaigiza nini? Hapo ndipo kuna tofauti kubwa. Sasa sisi kwanza, kwa sasa hivi tuna uhitaji mkubwa sana wa uigizaji wa kiinjili au wa Kikristo ili kusaidia kuelimisha maadili ya kiimani na Kikristo, kubadili tabia zilizoharibika katika jamii. Mpaka hivi sasa tunapozungumzia, 97% ya kizazi cha sasa hivi kimeathiriwa na uigizaji ulioko mtaani na kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo chuo hiki kinakwenda kutatua hiyo changamoto kwa kunoa vipaji vya uigizaji ili yafanyike maigizo na uigizaji ule utakao rejesha maadili ya kiimani na kubadili tabia, kwa sababu tasnia hiyo ya uigizaji ina ushawishi mkubwa wa kubadilisha tabia. Kwa hiyo ni muhimu sana, na kama mtoto au kijana ana kipaji hicho, Wapo Media Institute ndio mahali sahihi.
Ninaitwa Henry, mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Swali langu, kipaji kinahusiana vipi na taaluma, askofu? Sijaelewa.
Ya, nadhani nilipokuwa nazungumza alikuwa hakupay attention sana. Kipaji ni uwezo ambao Mungu anampa mtu wa asili wa kufanya jambo vizuri kwa viwango kuliko kutumia nguvu kubwa. Taaluma ni ujuzi ambao mtu anaupata kupitia mafunzo. Sasa uhusiano wa kipaji na taaluma, taaluma ni ujuzi wa kukifanya kipaji ambacho ni cha asili kiweze kufanya kwa viwango vinavyokubalika, lakini pia kupata urasmi wa kutumika, kwa sababu unapopata taaluma unakuwa certified, unathibitishwa. Sasa unapothibitishwa, maana kipaji chako sasa kinakuwa na soko halali katika jamii.
Mkuu wa chuo, kama una lolote kwa msikilizaji na mtazamaji kabla hatujahitimisha.
Mimi naendelea kuwasisitiza wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Wapo Radio na Wapo Media na Wapo TV kwamba nafasi bado zipo katika chuo cha habari na utangazaji, wapo, hawajachelewa. Fomu zinapatikana Wapo Radio. Ukifika mapokezi Wapo Radio utapata fomu. Fomu zinapatikana BCIC makao makuu. Fomu zinapatikana ofisi ya mkuu wa chuo chuoni. Kwa ukiingia tu eneo la Wapo Mission International hauwezi kurudi kwamba hauna fomu, kwamba mkuu wa chuo yuko kwenye kikao, utahudumiwa na Wapo Radio, utapata fomu. Wapo Radio anahudumia watu wengine, utapata fomu kutoka ofisi kuu ya Wapo Mission. La pili, nilizungumza pale awali kwamba hii ni fursa imetolewa na Askofu Mkuu kwa kuamua kupunguza ada kwa kiwango ambacho hakisemeki, kwamba watu watumie hiyo fursa. Kwa hiyo naendelea kusisitiza wazazi wengine wanajisomesha wenyewe. Kama leo amekuja mtu simtaji jina, lakini mtu amehitimu chuo cha bandari ana diploma, Lakini ananiambia nimewasikiliza kwenye redio, nikaona ile taaluma yangu nilioipata kule niiweke kwanza pembeni, nije kuchukua habari. Tukahojiana pale, amechukua fomu ameondoka. Kesho anarudisha. Lakini alielewa tunataka kufanya nini. Inaonekana diploma yake ya kule akaona hii nilisoma hii kuongeza elimu, ila kipaji changu hakiko huku. Baada ya kusikia matangazo na sisi tunafafanua kipaji cha habari nini, akajihisi kwamba mimi njia yangu sahihi ni hii. Kwa hiyo wawahi, udahili unaendelea, hata kama wanafunzi wameanza kuripoti, nafasi bado zipo.
Naam, kwa 0686859260 wasiliana na Wapo Media Institute. Fika chuoni Mbezi Beach Jogoo, jirani na Wapo Radio FM ama BCC Mbezi Beach. Au kokote unakotokea Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, tafadhali naomba ufike maeneo yafuatayo. Fika Ubungo Mawasiliano, upande gari za Bunju, utashuka Mbezi Beach Jogoo. Fika Kariakoo, upande gari za Tegeta, utashuka Mbezi Beach Jogoo. Fika Makumbusho, upande gari za Tegeta, Bunju ama Kunduchi, utashuka Mbezi Beach Jogoo. Fika Kawe, upande gari za Bunju, utashuka Mbezi Beach Jogoo. Lakini ukiwa Mbezi stendi ya Magufuli, utapanda gari za Tegeta, na ukifika Tegeta utapanda gari zinazoenda Makumbusho, pia utashuka Jogoo. Ukiwa unatokea Bagamoyo utapanda gari zinazoenda Tegeta Nyuki, na ukifika Tegeta Nyuki utapanda gari za Makumbusho ama Ubungo utashuka Jogoo. Wasiliana na Wapo Media Institute kwa 0787 55 05 39 na 0686 85 92 60. Kama alivyosema mkuu wa chuo, nafasi bado zipo. Sasa Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, tunapoenda kuhitimisha, una lipi la kumwambia msikilizaji, mtazamaji, mzazi na mwanafunzi mtarajiwa?
Nitoe tu uelewa wa kipaji cha uandishi na utangazaji. Tunapozungumzia uandishi, tuna maana ya kalamu, uwezo wa kuratibu mawazo katika maandishi. Sasa kuna uandishi wa kawaida na kuna uandishi maalum unaohusiana na tasnia ya habari. Lakini kipaji ni ule uwezo wa kutiririka katika kuyaweka mawazo kwenye maandishi. Si watu wote wana uwezo huo. Ukijikuta ni mtu unayetiririka kuandika, kuandika, kuandika na unasikia unafurahia kuandika, hicho ni kipaji. Kwenye utangazaji ni sauti. Kipaji kiko kwenye sauti. Unapomsikiliza mkurugenzi Edna anavyotiririka, anapozungumza, yani kwanza anaona raha akizungumza, alafu anavyoyapanga yale maneno, ile ni sauti, hicho ni kipaji. Kuna watu wa kuzungumza mpaka wanafurahisha kusikilizwa, hicho ni kipaji. Kila mtu anazungumza, lakini si kila mtu anavutia katika kuzungumza. Kwa hiyo sauti, kipaji kiko kwenye sauti, uandishi kwenye kutiririka mawazo, kwenye kuandika. Sasa kama una hizo uwezo ndani yako, basi ujue unahitaji kunoa kipaji chako cha uandishi na utangazaji. Wapo Media Institute ni mahali pako.
Kipindi hiki maalum hakina la ziada. Mimi ni Edna Malisa, endelea kufuatilia Wapo Radio FM na Wapo TV. Na tafadhali usisahau kusoma gazeti la Kikristo la Msema Kweli, lakini usiache kuwatafuta Wapo Media Institute kwa ajili ya kujiunga, nafasi bado zipo. Asante na kwaheri mpaka wakati mwingine.